Suala la binti aliyeolewa kuingia katika familia nyingine, wapatikane dada wa aliyeoa kuwa ndio wapinzani wakuu wa binti, huu ni ujahilia. Huu ni ujahilia, sio Uislamu, ambao mila na desturi za watu kabla ya Uislamu ndio zilikuwa hivyo, mpaka ikawa ni kawaida wifi na wifi yake kugombana, au wakwe kumpokea vizuri binti yao mkwe wao, kisha mkwe akaenda kutengeneza mazingira ya kuwakata baina ya mtu ambaye ni mwanamume na mama yake au na baba yake. Kadhalika huu ni ujahilia. Bali baadhi ya wazazi kuwatengenezea watoto wao madawa ya kuwalinda katika ndoa zao, kadhalika huu ni ujahilia. Huu ni ujahilia. Tunasema kwamba ni mambo yaliyokuwa yakifanyika kabla Uislamu. Waislamu hatuna mambo kama haya. Akhlaq ambazo alizopewa mtoto wa kike zinamtosha kabisa kwenda kuishi milele kwa mke wake, kwa mume wake, mpaka kufa yeye au kufa mume wake. Kadhalika pia akhlaqi ambazo alizopewa mtoto wa kiume zinamtosha kabisa kwenda kuishi na yule binti, ima kufa yeye au kufa yule binti. Kuna baadhi ya mambo ambayo naweza nikayatolea mfano kwa baadhi ya akina mama wazazi wa mabinti ambao wana tabia binti yao akiolewa akienda nyumba fulani, wao wanataka yule mwanamume kule wampe miongozo ya kuishi, wampe taratibu za kuishi na binti yao. Hili jambo ni katika jahilia, halipo. Na nasema hivi kwa sababu ni kesi nyingi ambazo tunaziamua zinatuijia sababu binti ameweka himaya kubwa kwa mama yake. Mama ndiye anayemuongoza, afanya hiki acha hiki. Mama ndiye anamwambia tenda kule, nenda kule, acha kule, wama ila dhalika, mpaka wakati mwingine zile ruhusa za kutoka na kuingia zikatoka kwa mama yake. Jambo hili ni jambo la kijahilia, halifai. Tunasema kwa kuwakumbusha watu wote mliohudhuria hapa na wengine ambao mtakaosikiliza sauti hii kwamba tabia hizi si tabia za Kiislamu, ni tabia za kijahilia ambazo tunatakiwa tuzipige vita. Kawafanya mpaka vijana badala arudie kwa baba wa mtoto, anarejesha mambo yake kwa mama wa mtoto, kwa sababu tayari ameshatingia. Jambo hili si jambo la sawa sawa.